Samuel Eto'o amepigwa marufuku kuhudhuria mechi za timu ya taifa ya Cameroon kwa muda wa miezi 6 ijayo kwa kukiuka kanuni za nidhamu za shirikisho la soka duniani, yaani FIFA. Samuel Eto'o ambaye amekuwa rais wa shirikisho la soka la Cameroon, hili linafahamika kama FECAFOOT, tangu mwaka 2021, hataweza kuhudhuria michezo ya wanaume na wanawake katika makundi yote ya umri. Hakuna maelezo juu ya aina ya matukio ambayo yaliyotolewa, lakini taarifa kutoka kwa kamati ya nidhamu ya FIFA ilisema kwamba Eto'o amepatikana na hatia ya tabia ya kukera na ukiukaji wa kanuni za kucheza kwa haki na utovu wa nidhamu kwa maafisa wa michezo ambao wanakuwa wanasimamia michezo ambayo inahusisha timu ya taifa ya Cameroon kwenye upande wa soka, na Eto'o akiwepo, basi amekuwa akiwagasigasi na kuwabugudhi. Hiyo imepelekea mwanetu aweze kula spana ya miezi 6 kuweza kutoonekana kwenye mechi za timu ya taifa ya Cameroon. Ikumbukwe kwamba mnamo Juni 2021 Eto'o alihukumiwa kifungo cha miezi 22 jela na kutozwa faini ya pauni milioni 1.4, takriban shilingi bilioni 5.1, kwa kosa la ulaghai wa ushuru mpaka alipokiri kosa hilo na kuweza kupunguziwa adhabu hiyo. Eto'o anachukuliwa kama mmoja wa wachezaji wa Kiafrika waliofanikiwa zaidi katika kizazi chake, akishinda ligi ya mabingwa Ulaya mara 4 na mataji manne ya ligi katika kipindi cha miaka 13 alichocheza katika nchi za Uingereza, Italia, Uturuki pamoja na Uhispania. Nini maoni yako kutokana na adhabu hii ambayo Eto'o ameipata, kupigwa marufuku kuhudhuria mechi za timu ya taifa kwa miezi 6? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kumuhusu Samuel Eto'o na marufuku yake ya kutohudhuria kwenye mechi za timu ya taifa kwa miezi 6.